Safari alhamdulillah mpaka sasa. Fine.
Kullu nafsi inna lillahi. Mashekhe walituambia mkishapata hayo mawili, yani kuondokewa ni jambo jingine linaumiza zaidi, lakini ukipata hayo mawili hayo leo utarejea kwenye Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila nafsi itafanya nini kwake, tutafanya nini? Sasa kwa ratiba fupi, nafikiri tutakuwa na maelezo kidogo ya kabla ya kumpa makamu wa kwanza kutoa maneno ya kuhaniana na kupeana pole, yeye ndiye atakayetoa maelezo hayo. Kisha maliza hapo, mashehe tutamwombea dua marehemu pamoja na aliyotangulia. Kwa hivyo nafikiri mashehe mshajiandaa vizuri, kwa sababu hicho ndio sadaka yake na ndio mambo mwenyewe ndio mnaopambia. Kwa hivyo inshallah, kwa haraka, bismillah.
Asalamu alaykum. Mheshimiwa, hii ni family ya Sheikh Salmin, lakini hapa palitokezea misiba mitatu mfululizo. Sheikh Musausi naye ni mwanachuoni, lakini yeye ndo alomsomesha ndugu yake mpaka akafika hapo au akamtangulia, lakini ndani ya siku 12 akafa na ndugu yake. Kwa hivyo misiba mitatu mfululizo, lakini hii ndio family yake. Sheikh Salmini alikuwa karibu sana na marehemu, hata mimi nilijisemea akasema, kama marehemu alikuwa haumwi mali angefika kwenye msiba, na hata shughuli zake nyingine za kitaifa na basi katika wazee aliokuwa akiwachukua ni pamoja na yeye. Lakini Sheikh Salmini alikuwa ni yuko katika jumuiya ya maulama wa Zanzibar, na hata mufti hapa alileta mwakilishi wake kutokana na mazishi yake, lakini sitaweza kuwatambulisha wote, lakini huyu ni babake mdogo Sheikh Salmini, na huyu ni kakake, kuna dada yake kule. Sasa hii kwa jumla, na hii ndio vile vile Sheikh familia ya Bwana Usi, kwa sababu Bwana Usi na huyu ni watoto wa kike kwa kike, wazee wao mama mmoja baba mmoja. Kwa hivyo kwa ufupi, inshallah.
Asante.
Asante.
Makamu, bismillah.
Asante. Salamu alaikum. Mwalimu Sefu hapa kasema mawili makubwa, lakini na mimi niongeze la tatu ambalo tunaambiwa vile vile, maana mkiondokewa mara nyingi mnawezekana mmeondokewa, lakini mkabaki salama, mkibaki katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuna wakati mwingine na vitiba vyetu na dhana zetu, Mwenyezi Mungu atuwekea vituo, kila mtu ikifika kituo chake ataondoka, hakiakhirishwi wala hakitangulizwi. Lakini binadamu huwa ni shida kuamini. Kwa hivyo, lakini tukishikana na ile Mwenyezi Mungu mwenyewe alituambia kwamba ma asaba illa biidhni, tukishikana na hilo bila shaka tutaondokewa na tutabaki wamoja na tutabaki salama. Kwa hivyo, na hili mimi niloleta ni limeanza kuelezwa hapa kwamba nimerithi dhamana za Maalim na nimezirithi nikiwa sikutegemea wala sikutarajia wala sikupigania wala sikuendea, hata kuota sijawahi kuota kwamba kuna siku nitakuja kurithi, maana nilijiona sifanani na siku huwa nawatania wenzangu waambia, unajua ukiwa fundi saramala akitokea mtu akaja akakupa nyumba yake akwambia sasa nijengee, akugeuze kwa fundi mwashi, kitu hicho hutegemei. Lakini kikitokea basi ujue ni rehema za Mwenyezi Mungu na imani ya huyo aliyokupa kazi, kwamba kwa sababu anakujua wewe ni fundi saramala, si fundi mwashi. Kwa hivyo ni imani, lakini na pia ni rehema za Mwenyezi Mungu, hasa katika mambo haya ya watu. Na katika mambo ambayo Mwalimu alituachia ni Mila zake ambazo zilikuwa ni za kheri, zilikuwa ni njema, na tunahusiwa kwamba katika moja ya kuwaenzi wazee wetu ni pamoja na kuendeleza yale mema walikuwa nayo. Kama alikuwa na marafiki, basi uendeleze urafiki ule. Kama alikuwa na wahisani, uendeleze ihisani ile. Na kama walikuwa na mahala wakimpenda kwa njia ya kheri, basi ni vyema kuendelea kutasiliana namo mahala mle ili kuendeleza kheri zake na kuendeleza yale mafungamano yake vile vile. Kwa hivyo na hili ni moja alilotuachia, na kama ilivyoelezwa hapa, Maalim Salimini alikuwa ni katika watu wake wandani wake, tunaweza tukasema wahisani wake, wapenzi wake. Kwa hivyo na sisi tukasema basi tuje, limetokea hili kitambo, manake lilipotokea ilikuwa ni mshtuko kwa watu wengi, kwa kweli, watu wengi, si kwa familia tu, maana nchi mkitaka kuona kwamba mnaondokewa, basi ni kuondokewa na wana wazuoni. Walimu wakiondoka, basi mmeondokea huku kubwa sana, kwa sababu hawa ndio warithi kwa dini yetu, warithi wa uongozi. Wakiwaondokea maana yake mnaondokea kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tumekuja kuwaombea tena kwamba Mwenyezi Mungu atuendeleze katika subra, lakini na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kukumbuka, kuwakumbuka wao. Sisi tukifika jioni tunafutari, pamoja na kwamba mchana tumefunga, lakini tusiwasahau na wao pia kuwapelekea futari, na futari yao ni dua. Lakini na pia maneno ya vijana siku hizi, utajiri wao mkubwa ni sisi. Tukiamua kuacha na njaa ni sisi, tukiamua kuendelea kuwafanya matajiri ni sisi vile vile. Na utajiri tunauendeleza kwa kuwatilia salio katika akaunti zao, kwamba wenyewe washaondoka, washafunga kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu huziacha wazi akaunti zao kwa baadhi ya miamala, kwamba zinaweza zikaingiza. Na katika miamala ambayo inaendelea kuingia ni hizi miamala ya dua. Ukiwafanyia dua, basi akaunti yao zinaendelea kuendelea, zinaendelea kudumu na wanaendelea kufaidi uwepo, na ndio inakuwa na maana sisi kuendelea kuwepo, na ndio inakuwa ni utajiri wao ambao wameuacha duniani. Kwa hivyo nawashukuru nishukuru kwa kupata fursa hiyo, lakini na kuhakikishia kwamba inshallah tutaendelea kuwa pamoja, na niombe tuwe pamoja, lakini na jingine kuwaomba mtuombee dua katika hilo, kwa sababu ni wepesi kuyasema, lakini ni magumu kuyatekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu tukimuomba lolote anaweza kutufanyia likawa jepesi. Kwa hivyo na mimi nisema mje mnijue, maana wengine pengine mnaniona, lakini wanasema Waswahili mtu ni kidole, ukiamba ndio huyu, ni rahisi kuendelea kumjua. Kwa hivyo na mimi inshallah nije mnijue, tujuane na tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.
Shekhe,
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ببركة القرآن العظيم الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد.
sasa mmetukaribisha.